Get the whole story.
Saa 10 alasiri Haji ameandamwa na umati huu wa watu kijijini Kibundani Ukunda, wakimtaka awaonyeshe ujuzi adimu alionao. Lakini kwanza ataanza na kujishasha kwa kupiga jeramba, labda katika hali ya kujitoa uoga. Mzigo aliokuwa nao mabegani ndio huu. Tayari Haji amemfunza bintiye Hidaya mbinu hii. Licha ya umri wake mdogo wa miaka 2, ana ukakamavu sawa na wa babake. Lakini ulianzaje vimbwanga hivi?
Kawa nikiona chura nasikia raha, nakishika mwenyewe nakiangalia angalia. Ikawa paka nikaanza kushika nyoka ikiwa hai. Nikaanza kushika zile nyoka ndogo ndogo kwanza.
Haji aliyeacha masomo katika darasa la 7 aliwaasi wazazi wake na kukimbilia mjini Mombasa. Maisha yakamlemea na akaamua nyoka umuogopa wewe, atamwokoa yeye.
Sikiangalia nakula kiupande wa nyoka, navaa kiupande wa nyoka, watoto wangu wanaishi shauri ya nyoka, bibi yangu hivyo vile vile nyoka. Yaani sasa hii maisha ni nyoka tu. Hata natamani hiyo nyoka, natamani hakuna gari, yani iwe gari ni nyoka, tunadanda python.
Nilikuwa nikimwona nao manyoka, hizo nyoka yuacheza cheza stage show. Hivyo basi ndio tukaanza kupendana.
Lakini mtoto wake hakosi kibuyu hiki kidogo kinachohusishwa na ushirikina maarufu ndonga. Kulikoni?
Yani ni kinga fulani tu ile ya uchawi, yani ni kutoa, yani ni akiba tuseme, yani kutoa uoga.
Mbali na kujitafutia riziki na kuwastajabisha wengi, Haji anadai kusaidiana na maafisa wa huduma kwa wanyama pori kuhifadhi wanyama na kuiondoa hatari mitaani.
Kule Kwale chini kulikuwa na nyoka iliwa watoto wawili. Nilisikia uchungu sana, tukaenda tukaitega hapo, nyoka ilikuwa ni cobra. Tukichukua mimi na Hamisi Arafat ikapelekwa KWS.
Yahitaji moyo mkuu kuyafikia haya, na kwa mtoto Hidaya amedhihirisha kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa mshika nyoka.